Hello guys, mambo. Hi, so leo nimekuja kumsalimia mtoto niece wangu.
Na mimi.
Ah ah.
Mimi kwanza.
Wewe kwanza. Kamalizia ugali afu tuje tufanye video.
Guys.
Kamalizia ugali afu tuje tufanye video. Oh. Hey guys. Yeah guys, nimekuja kuangalia mtoto nyumbani kwa Wakasha. Na sija kuangalia, nimekuja kulea mtoto. Mimi ndo babysitter. Mimi ndo main babysitter, mimi ndo nakaa na mtoto masaa yote. Sasa nimekuja ku babysit mtoto. Okay, so na pia nataka niishie na nyie wakati mtoto amelala. Nimeshamaliza kazi ya kubembeleza mtoto amelala. Nataka nishie na nyie kitu kimoja kuhusiana na UTI kwa watu wenye spinal cord injury. Sasa tutaenda kuongelea sehemu nyingine ili mtoto asiamke. UTI inampata mtu yoyote, lakini kwa mtu mwenye spinal cord injury ni rahisi sana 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 kupata na yani inasumbua sana. Unakuta watu wenye spinal cord injury UTI zinaturudia mara nyingi, na hii nimegundua ni kwa sababu ya vitu kama viwili vitatu, na ni kwanza mkojo huwa hauishi, yaani namna ambazo tunazitumia ku empty bladder zetu zinafanya mkojo usiishi kwenye bladder. Kwa hiyo mkojo ule ukibaki unakuwa ni sehemu ambayo wadudu wanakuja wanazaliana, na pia mkojo kubaki kwenye kibofu unafanya yani unakuwa wadudu wanakuwa hawatoki kwenye kibofu, kwa hiyo unakuwa na UTI ambayo haiishi hata kama umekunywa dawa, kwa sababu ule mkojo wenye wadudu bado hauishi wote, UTI yako inakuwa haiishi. Alafu na kingine ni bowel management yetu inakuwa kila mtu anayo yake ya namna tofauti tofauti, lakini jinsi ambavyo tuna manage bowel movement zetu zinasababisha sana watu kupata UTI, kwa sababu wadudu wanaopatikana kwenye choo ni wadudu ambao wanasababisha UTI kwa haraka sana. Na kingine ni njia ambazo tunazitumia ku empty bladder zetu. Kuna wengine wanatumia mpira, kuna wengine wanatumia mpira ule wa kudumu. Sasa unakuta mpira unakaa nao siku 14. Oh, ni siku nyingi na inasababisha mtu inakuwa ni rahisi sana kupata UTI kwa sababu wadudu wanapita na ule mpira na wanazaliana pale sehemu ambayo mpira umepita. Kwa hiyo inafanya mtu anakuwa na UTI. So mimi na kama miaka 7 niseme inaenda 8 tangu mwaka 2012 ndio mara yangu ya mwisho kuumwa UTI. Na yote ambayo changamoto zote ambazo tu wenye spinal cord injury wanazo na mimi pia ninazo, lakini nimejitahidi mpaka sasa hivi miaka maana ni tangu nikiwa nimelazwa ndo nilipata UTI, lakini baada ya hapo miaka yote sijawahi kupata UTI kabisa. Na mimi situmii mpira. Mi actually niliacha kutumia mpira kwa sababu nilikuwa napata UTI ambayo haziishi, hata ninywe dawa hata ninywe maji haziishi. Kwa hiyo ikabidi ni stop kutumia mpira, nikahamia kwenye diapers. Na hata watu wanaotumia diapers pia huwa wanapata UTI, lakini mimi sijapata UTI. So tips ambayo naweza nikawapa ambayo mimi nimeitumia na imenisaidia nisipate UTI, cha kwanza ni usafi. Kama wewe ni mtumizi wa diaper, lazima iwe inabadilishwa mara kwa mara na lazima iwe kavu mara kwa mara. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili ambacho hichi ndo strong zaidi na ambacho kinasaidia zaidi zaidi UTI isipate ni maji. So mimi najitahidi kila siku kama stoki, lakini kama natoka huwa sinywi maji kwa sababu yananidisturb huko ninakoenda. Kwa hiyo nikiwa nyumbani nahakikisha nimekunywa at least lita 1. Tena huwa nainywa usiku. Usiku mida ya saa 8 saa 9 naweka kabisa alarm, naamka kwa ajili ya kunywa maji. Na nayanywa kwa mkupuo yote kama nusu na robo, nusu na robo, sijui nusu afu na robo maji nainywa yote. Alafu yeah, so yale maji ukiyanywa ikifika asubuhi yote yanakuwa yametoka, na inasaidia kwa kweli, inasaidia unakuwa Na mkojo huu niseme gold, no sio gold, karibu yaani umepauka, mkojo msafi, unaona kabisa msafi, hauna harufu, alafu mwepesi. Kwa hiyo mkojo ukiwa hivyo, naamini hicho ndio kitu ambacho kimenisaidia mimi sijapata UTI kwa muda mrefu, japokuwa na hizo changamoto za mkojo na nini, lakini sijapata UTI. So ndugu zangu ambao mnasumbuliwa na UTI hadi sasa hivi, tip ninaweza kuwapa ambayo muijaribu hii si dawa, haiuzwi, haifanyi nini, yenyewe ni maji. Kunywa maji mengi na usinywe kidogo kidogo, yani kunywa kwa mkupuo. Kama ukianza lita 1 ni nyingi sana, jaribu nusu lita. Kunywa nusu lita kila siku yote, yani kwa mkupuo mpaka inaisha. And then utaona hutahitaji tena dawa kuponesha UTI, utahitaji yani na hutasumbuliwa tena na UTI. Na hii ina apply hata kwa watu wa kawaida ambao mnasumbuliwa na UTI sana. Wanasema dawa antibiotics za kuponyesha UTI huwa mtu ukizitumia wale wadudu wa UTI wanabadilika form. Wakishabadilika form, zile dawa za UTI zinakuwa tena haziwezi kumuua yule mdudu, inabidi tena ubadilishe dawa nyingine na inakuwa dawa stronger zaidi. So itakuwa ni dawa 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 dawa. So try this one, ikikubali yeah. Na yeah, maji maji maji, tunywe maji. Recommend mtu yote ambaye unamjua anasumbuliwa na UTI, awe mzima, ana spinal cord injury, awe wa kike wa kiume, mwambie ajaribu hii njia ya kunywa maji lita 1 kwa mkupuo mmoja. Okay, kwa mkupuo mmoja inaweza ikakushinda, lakini ndani ya nusu saa umemaliza lita 1 yote. Thank you guys. See you next time. Hope this was helpful. Bye. Kagaa tayari, afu kuta ilikuwa rekodi.